Mungu ametupa neema ya siku ya leo kuweza kuja kumfanyia ibada, na Mungu ametupa title ama kichwa kinasema kinachonitesa. Ni title nzuri sana. Monica anasema sana. Simon unasemaje? Kinachonitesa, kinachonisumbua. Hadi unafikia kusema kinachonitesa, kuna maswali unayo na umejaribu kutafuta majibu ya hayo maswali. Unajiuliza, kwa nini nimeokoka? Natoa sadaka, najitunza, ninafanya vyote ambavyo vinahitajika kufanya kama kanuni za ulimwengu wa roho, lakini bado hiki kitu kinawezekana hakina majibu ama kinanisumbua. Nimekuwa nikiomba lakini sipati majibu. Nimekuwa natamani kuacha lakini siwezi kuacha. Nini kinachoendelea mpaka kinakuwa kinakutesa ama kinanitesa? Mateso ya kila mtu hayafanani. Inawezekana kinachokutesa wewe kwa mwingine sicho kinachomtesa. Yaani kwa mwingine ukimhadithia anakushangaa. Kwa sababu kila mtu ana mapito yake na kila mtu ana njia zake. Ni kama kanuni ya kufanikiwa sio sawa. Kwa mwingine kufanikiwa akipata tu chakula cha asubuhi, mchana na jioni amefanya nini? Amefanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ni lazima ujenge nyumba ya aina fulani. Lakini kuna mwingine hicho unachokiota wewe kwake yeye sio mafanikio. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ambayo anaposema, tunaposema kinachonitesa, kila mtu ana eneo lake. Na Roho Mtakatifu anisaidie nitakachokiongea uweze kujiona kwenye eneo lako kipo sehemu gani. Na ukweli kila mtu ana teso lake. Kila mtu ana nini? Ana teso lake. Ama kila mtu kuna kitu ambacho anatafuta kuwa na majibu nacho, lakini hana hayo majibu na amekuwa akimwomba Mungu na akimwamini atamtoa. Ninachotaka kukiamini, yeyote ambaye yupo kwenye mapenzi ya Mungu, hakunaga kitu kinachokaa milele. Ni swala la muda tu. Yaani Mungu ni mwaminifu sana. Na leo utanielewa sana unachokipitia na nini ufanye hata kama majibu yako hayajaja, upo kwenye wakati gani? Upo wapi? Ili uweze kusubiri majibu yako. Kitu kingine nikiwa naweka msingi, Mungu anatuwazia mema. Kama Mungu anatuwazia mema, yupo anatuwazia mabaya. Asingesema anatuwazia mema kama hakuna nini? Hakuna mabaya. Na Mungu hajayakusudia mabaya kwa mwanadamu yeyote. Narudia tena. Mungu kama anatuwazia mema hawezi kujipinga. Mungu hajawahi kutuwazia mabaya. Wala kwenye kumbukumbu yake Mungu hajawahi kutuwazia mabaya. Ila mabaya hutokea pindi mwanadamu anapokuwa mbali na Mungu ama milango inapokuwa inafunguliwa. Kwa sababu kama Mungu anatuwazia mazuri, mema, yuko adui anatuwazia mabaya. Mawazo ya adui ni sisi kutuona tunaanguka, kuona kile ambacho Mungu ametuahidia hakitokei kwenye maisha yetu. Ukishajua namna hiyo, chochote ambacho unakitafuta unapitia, ni lazima ukae katika njia ya Mungu. Alafu ukishajua umekaa, ni wewe kusubiri majibu ya Mungu yaweze kuja kwenye maisha yako. Yawezekana kuna neno uliambiwa litokee kwako, lakini ni mwaka wa 10 halitokei. Inawezekana iko kitu kinakutesa. Yawezekana mwaka huu uliambiwa utapata mtoto, Lakini mwaka wa 6 sasa mtoto hajatokea. Kinakutesa. Yawezekana uliambiwa kuna ndoa na ukaambiwa kabisa huu mwaka hautaisha bila kupata nini? Ndoa. Lakini sasa unaona mwezi wa 11 na nusu. Ukipiga mahesabu unaona kabisa hii ndoa haiji hapa. Na kimekuwa kikikutesa. Na kibaya ni neno ambalo ulisikia ulikuwa kwenye maombi au kuna mtumishi aliconfirm kwako, lakini halijatokea. Ingekuwa tu ni mawazo yako ni rahisi sana, lakini ni neno lililoachiliwa katika madhabahu. Kimekuwa kikikuumiza. Umeambiwa toa sadaka, inawezekana ulitoa sadaka. Umeambiwa funga, inawezekana ulifunga. Umeambiwa omba, ukawezekana kufanya nini? Ukaomba. Lakini bado hakijakuwa na matokeo. Nini kinachosababisha kikutese? Kwa nini kinakutesa? Sehemu nyingine Biblia inasema furaha ya Mungu haichangamani na nini? Na huzuni. Furaha ya Mungu haichangamani na huzuni. Chochote ambacho Mungu anakupa na ukawa una huzuni nacho, jua kuna tatizo sehemu. Mungu akikupa, Mungu achiaga furaha ndani yako. Chochote, hata ndoto, ukitaka kupima hii ndoto ni ya Mungu sio ya Mungu, hata kama ni mbaya kiasi gani, ukiamka, hata kama ni mbaya, kuna aina fulani ya amani unayo. Ujue hiki kitu ni cha kimungu. Lakini kuna ndoto ukiona hata ni nzuri, huko unavishwa pete, umeolewa, lakini ukiamka unaona una huzuni. Pima mara mbili mbili. Kwa sababu furaha ya Mungu siku zote haiambatani na huzuni, inaambatana na furaha. Fungua na mimi. Okay, kabla ya fungua. Sababu zinazosababisha vitu vikutese kwako, alafu tutaingia kwenye mistari. Sababu ziko nyingi. Kitu kinachokutesa, nimesema kitu ambacho hakina matokeo kwako, ama matokeo yaliyokuja sio sawasawa na wewe ulivyoomba. Sababu kubwa ambazo zinasababisha, yawezekana wakati wa Mungu bado haujafika, kinakutesa. Unakumbuka historia ya Sara, eh? Ahadi za Mungu zilikuwepo kwenye maisha yao kwa miaka mingapi? 25. Nitawapa mtoto, nitawapa mtoto, nitawapa mtoto. Sara nitakupa mtoto, Abraham nitakupa mtoto, mwaka wa kwanza, wa pili. Mungu anamtokea lakini nitakupa mtoto, nitakupa. Miaka 10, Miaka 20, Inawezekana wakati wa Mungu haujafanya nini? Haujatimia. Kitu cha pili, yawezekana uovu unaandamana na wewe. Sasa nikisema uovu hapa, yawezekana ni uovu unaosababishwa na wewe, inawezekana uovu ambao upo kwenye maisha yako. Umezaliwa katika uovu, unapata nafasi uovu. Kuna uhalali upo ambao Mungu anatamani kufanya kitu lakini unazuia. Nilisema katika ulimwengu wa roho falme zinaheshimiana, na tunasemaga Mungu ni Mungu wa maagano. Kwa hiyo Mungu anatunza maagano. Kama Mungu anatunza maagano, pia Mungu anasimamia maagano. Kuna maagano ambayo yapo Mungu hawezi kuingilia, ni mpaka wewe uamue kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna vitu vipo kwenye maisha yetu vina uhalali kwenye ulimwengu wa roho, inasababisha nguvu nyingine iweze kumiliki na nguvu nyingine isiweze kuja kuchukua. Kitu cha tatu, nguvu usiyoweza kuiona. Kinawezekana hakitokei kwenye maisha yetu ni kwa sababu kuna nguvu inayoshindana na sisi. Sio uovu, sio wakati wa Mungu, ni wakati sahihi wa Mungu, lakini kuna nguvu fulani inashindana. Sasa kwenye nguvu inayoshindana zipo nguvu za giza, maanake ni nguvu za giza zinashindana usio na hayo matokeo. Yaani kila kitu kwako kiko sawa, lakini kuna nguvu inashindana nayo. Unakumbuka wakati Daniel anaomba, eh?
Aliomba Mungu anamwambia kuanzia siku ya kwanza moyo wako ulipotia ufahamu, majibu yako yalikuwa yako tayari. Lakini kuna nguvu usiyoiona Daniel ilikuwa inashindana na nini? Na majibu yako. Kwa hiyo kwa siku 21 ambazo Daniel anaomba majibu yake yalikuwa tayari, lakini wafalme wa Uajemi walikuwa wanazuia nini? Majibu yake. Na ndio maana Daniel alikuwa anafunga na kuomba kwa sababu kilikuwa kinamtesa. Kwa nini sipati majibu na kila ninachokifanya ni sahihi? Kumbe issue sio kumkosea Mungu, issue sio kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna nguvu usiyoweza kuiona inashindana na wewe usiku na mchana. Na ngoja nikwambie, hapa ndipo leo tutakaa. Watoto wengi wa Mungu tumeomba sana kuhusu damu ya Yesu, tumefanya nini? Kama sio wakati wa Mungu, kuna nguvu inashindana nayo. Yaani Mungu ameshaachilia kwenye ulimwengu wa roho kusema lazima, yaani huyu sasa hivi ni majira yake. Lakini kuna nguvu usiyoiona kwa macho. Kuna namna adui anatengeneza sababu usiweze kupokea kile unachotakiwa kupokea. Na taratibu tutaona leo. Kwa hiyo na inawezekana kuna sababu nyingine nyingi, lakini nimesema hizi tatu, lakini hatutakaa ya kwanza wala ya pili. Nataka tukae sababu ya tatu, nguvu usiyoweza kuiona. Sababu hiyo. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo mlango wa 29. Nitasoma mstari wa 30 na 31. Mwanzo 29, 30 na 31. Tumefika wote? Biblia inasema hivi, akaingia kwa Raheli naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Narudia tena. Akaingia kwa Raheli, akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Nadhani wengi tunafahamu historia hii. Yakobo alipotoka kwa babake Isaka akakimbilia kwa mjomba wake Laban, akakutana na yule binti akamsaidia, anaitwa Raheli, baadaye akampenda, akatumika chini ya mjomba wake, akakaa kwa mjomba wake, mjomba wake akampa kibarua cha kufanya. Kuna vitu viwili vilitokea. Kitu cha kwanza kilitokea kwa Yakobo na kitu cha pili kilitokea kwa Raheli. Yakobo kulikuwa kuna vitu vinamtesa ambavyo sio leo nitavizungumzia. Lakini Raheli kuna vitu vilivyokuwa vinamtesa Raheli ambayo leo nitakaa kwa Raheli. Mungu akitupa nafasi siku nyingine tutaongea kwa Yakobo. Tumchukue Raheli, case study yetu ya leo. Tuanze kwenda na Raheli. Na kila nitakapokuwa napita kwa Raheli, jione wewe unaingia wapi. Biblia inasema Yakobo alipaswa ama alinia kumwoa Raheli na sio Lea. Tunajua wote. Ila siku ya harusi kuna michezo ilifanyika. Jamaa akabadilishwa nini? Akabadilishwa nini? Mke. Na mpaka akalala na Lea. Asubuhi ndo anajua kwamba nimepewa nani? Mke mwingine na sio nani?
Sio Raheli. Na Biblia inasema Raheli alikuwa mzuri wa sura, lakini Lea alikuwa ana tatizo la nini? La macho, na hakuwa mzuri kuliko Raheli. Na Lea alikuwa mkubwa kuliko Raheli. Sitaki kuamini kwamba walikuwa ni mapacha, kwamba wanafanana umbile, kimo. Aisee, mume wako ni mume wako tu. Hata ukiletewa pacha wake, mume wako ni mume wake, na mke wako ni nani? Yaani mimi leo kweli aje pacha wa mke wangu ni we. Nilale naye mpaka asubuhi. Ah, nye jamani, masiala haya. Kuna kitu kilichokuwa kinaendelea kwa Yakobo. Yawezekana Yakobo alikuwa tungi bila kujua. Nimesema yawezekana. Yaweze? Kipindi chao wanakunywa. Sasa kajitose kunywa saizi. Wao wako kwenye agano lao. Yawezekana jamaa alikuwa tungi sana mpaka analetewa mtu afanye nini? Hamjui. Kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa Labani na wazee wa ile nchi. Wasema huyu bwana lazima tumbadilishie. Na akilala naye maana yake tayari amemgeuza huyo kuwa nani? Mke wake. Kwa hiyo kafika asubuhi anashtuka kwamba sio Raheli. Nadhani amerudi kwenye sensi zake. Au yanawezekana kulikuwa kuna nguvu za giza zilizotumika kumpumbaza nani? Yakobo. Ujue kwenye swala la ndoa kuna vitu vingi sana vinavyofanyika. Katika aidha kabla ya ndoa ama baada ya ndoa. Mwanaume anaweza akaenda na wewe miezi 6, anasema anatamani kukuoa. Alafu mwezi mmoja kabla anabadilisha mawazo. Ujue mchezo uliochezewa Yakobo na umefanya nini? Umechezewa. Yawezekanaje huyu mwanaume abadilishe? Nimekaa naye miaka 6, 7, kila kitu kiko sawa. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinaendelea. Na watu wanaojuaga hii michezo wanajua sana kuicheza. Siku mama yenu awafundisheni namna ya kubadilisha matokeo. Sio ulimwengu tu wa giza unaweza, hata sisi tunafanya nini? Tunaweza. Ila usimtoe mwenzako machozi. Kuna kitu mzee Labani alikichezesha. Sitaki tuingie huko kwa sababu nikiingia sitatoka. Kwenye semina ya mabinti nitafundisha. Twende mstari wa 29. Biblia inasema alipokubaliwa kukaa na Lea, ile miaka 7 iliyotumika ikawa ni kwa ajili ya Lea. Akaingia kwenye miaka 7 mingine. Kwa hiyo mzee Labani akampa mdogo mtu. Na zamani walikuwa wanaruhusiwa kumuoa dada mtu na nani? Na mdogo mtu, sio tatizo. Alipokuja kwa Raheli akaambiwa itabidi utumike miaka 7 mingine. Sikiliza, kutumika miaka 7 manake mshahara wako wote unatakiwa kulipa utakuwa ni kwa ajili ya mahali. Kwa hiyo jamaa amefanya kazi miaka 14 akiwa anapata ngapi? 0 salary. Ndio maana nasema kwa Yakobo tutakuja siku nyingine. Yakobo kilikuwa kinamtesa. Ukumbuka alipotoka ameiba baraka kakake, si ndio? Amepewa baraka kakake kwamba popote anapoenda yeye atabarikiwa. Akamsii Mungu anapoenda Mungu ambariki. Akamwambia Mungu, nikirudi vyovyote nitakavyobarikiwa navyo nitakuja kukupa sehemu ya 10 ya vile nitakavyokuwa nabariki navyo. Alafu miaka 14 jamaa akijiangalia ndo amezidi kuwa maskini kuliko alivyoingia kwa Laban. So Yakobo miaka 14 ukiangalia net salary yake ni 0. Alafu hana hata nyumba, anakaa nyumbani kwa mjomba wake Labani na ana watoto na ana wake wawili. Sio wawili, ana wake wanne. Kwa sababu makubaliano, miaka 14 unanifanyia kazi mimi Labani. Hutaki, kila mshahara unaoingiza ni wa kwangu kwa ajili ya wanawake. Unaweza ukamcheka Yakobo, lakini nataka nikwambie hata wewe inawezekana kila salari yako inaishia kwa wanawake. Alafu unajiona wewe unamcheka Yakobo. Huwezi jua. Sikiza, una nyumbani kwako ni mwanamke yule analinda nyumba. Una vimada hao wanne. Swaswa unaye, Nala unaye. Ukienda mkoani unaenda kuna yule unaisafiri naye kwenye gari lako, mwingine unamtangulizaga. Unapiga madili, lakini madili yote yanaishia kwenye nini?
Usimcheke Yakobo. Hata wewe una toili, kuna sehemu hela zako zinaenda. Yakobo anatumika miaka 14, sio kitu cha kawaida. Kuna kitu kilichokuwa kinaendelea. Twende, tuingie kwa Raheli. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 29. Akaingia kwa Raheli, akalala na Raheli. Siku iliyofuata Biblia inasema akampenda Raheli. Na Raheli alijua Yakobo anafanya nini? Ananipenda. Kwa sababu anasema unakumbuka? Na kukumbuka Yakobo ulikuja kwenye kisima, uliwapiga wale jamaa, ulinichotea maji. Unajua kuna zile stori za wapenzi zile. Lakini kwa Lea, Yakobo hana story kwa sababu amepandikiziwa tu usiku. Kwa hiyo unaweza kuona kwa Lea, ni Rea Lea. Sio Rea. Rea ni kampuni yetu ya nini huko? Umeme. Wakuli sisi tuna mambo Ara na Elo. Raheli na Lea, si ndio eh? Okay. Sio Laheri na Rea. Ni Raheli na Lea, si ndio? Au Recho. Recho ni ndo Ra. Raheli ni Recho. Na Lea kwa Kiingereza? Eh? Li. Leah. Leah. So it's Leah and Rachel. Kwa Lea jamaa hana story. Hawana. Sikiza, kinachojenga mapenzi, kinachojenga upendo ni experience. Mkianza kukumbushana zile story. Alafu wewe kuna siku ulitaka kunipiga kibao wewe, bahati yako. Mwambia basi baby tulia, ngoja ni hasira tu kidogo. Ndio maana wapenda nao wakigombana wewe chukua jembe ufanye nini? Yaani wewe unasababisha wachane, siku atakusema wewe, alafu wewe ndio utakuwa kiunganishi wao. Baba mchungaji aliniambia eti nikuache. Hivi anajua yule nimetoka na yeye wapi? Wakati wamenifuata mchungaji unalia, baba ananipiga yule mwanaume. Kaninyanyulia kisu. Mimi kwa huruma zangu nasema bwana basi rudi kwa nani? Kwa wazazi wako. Mwe. Ndio maana mimi ukija swala tu nataka kuachana na mtu anasema mlikutana mnapojuana wenyewe. Sina mamlaka kuachanisha mtu na mtu. Biblia inasema siku alienda kulala naye akampenda Raheli. Lakini Biblia kuna vitu vimeficha. Hawa jamaa wawili hawa Raheli na Yakobo wana mahusiano ya siku nyingi. Walikutana sehemu. Raheli kumbuka ndiye aliyemchukua Yakobo akaenda kwa babake akasema, baba kuna kijana huyu na huyu tumkaribishe nyumbani. Baba tuna ndugu yetu binamu yetu ametokea kwa Rebeka dada yako. Alienda kumtambulisha nyumbani ni Raheli. Wakati huo Lea yuko nyumbani. Raheli alikutana na Yakobo wapi? Kisimani. Kuna mazingira yametengenezwa, ndio maana Yakobo anampenda Raheli kuliko nani? Lea. Tunaingia taratibu. Kwa hiyo hawa jamaa, ngoja kwambie, kwenye ndoa bwana, katika watu wa Mbeya duniani wana ndoa. Wana ndoa wanaweza wakamteta mtu usiku kucha. Na usikubali eti mwanaume usimwambie baba, nitaambiwa tu. Yaani wewe limekushinda umemwambia mama, afu mama naye atunze usiku kucha niko naye. Sasa tunaongea nini? Ni mtoto mmoja baada mwingine anapekuliwa hivi. Yule naye. Yule naye, yule naye. Umeona? Nasema hata nyinyi mnanisema sana huko. Basi tu mkifika hapa mmefunga mioyo yenu sioni. Lakini mnanisema sana. The same Biblia inasema Yakobo akampenda Raheli kuliko nani? Lea. Maana yake kuna maongezi kati ya Yakobo na Raheli yalikuwa yanaendelea kati yao kumsema Lea. Na aliyekuwa anamsema Lea, mimi nataka nikwambie ni mdogo wake Raheli.
Yaani dada yangu ananifanyia hivi. Dada yangu anaweza akaja kunichukulia bwana wangu. Hii dunia hii Mungu yupo. Isikose Raheli alitamka laana zote kwa dada yake. Na ndio maana macho yake yamepofuka. Kwa sababu sasa hana macho tu anamchukua mabwana watu. Angekuwa na macho ingekuwaje? Ndio maana Mungu akamlaani. Nataka nikwambie, waliongea maneno yote, lakini Mungu anayasikia maneno yao. Kuna kitu ambacho Yakobo alikuwa akijui, wala Raheli hakijui, wala Lea hakijui, ambacho kilikuwepo katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 31 anasema Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Pigia mstari. Bwana akaona ya kwamba Lea hakufanya nini? Hakupendwa. Kinyume cha kutokupendwa ni nini? Upendo, si ndio? Na kinyume cha kupendwa nini? Ni kutokupendwa au kuchukiwa. Kwa hiyo toa neno kupendwa, hakupendwa, weka neno alichukiwa. Bwana akaona Lea amechukiwa. Amechukiwa na nani? Na nani? Na Raheli. Bwana akaona ya kwamba Lea, nani? Raheli na Yakobo wanamchukia nani? Lea. Nilisema Mungu ni Mungu wa maagano. Halijalishi hilo agano umeingia ni sahihi au sio sahihi, Mungu anasimamia agano. Kwa kitendo cha Yakobo kumkubali Lea kuwa mke wake wa kwanza na kutumika tena kwa ajili ya Raheli, tayari kwenye ulimwengu wa roho Mungu anampa zote Lea kama mke halali. Sio kama naeleweka? Kwa hiyo hawa jamaa wawili kati ya Raheli na Yakobo wanamsema mke wa Yakobo mwenye uhalali wote kwa sababu wana agano na Yakobo. Badala ya kumwombea, badala ya kumpenda, wao wanafanya nini? Wanamchukia, wanamsema, mwangalie. Inawezekana anamtaja huyu ni malaya, ameingiaje kuchukua bwana wangu? Sikiliza, chochote unachokifanya ukumbuke, kama mwanadamu akisikii, Mungu anakisikia. Nataka nikwambie, inawezekana Raheli machoni pa Lea alikuwa anaonekana ni mtakatifu, lakini kwa Mungu anaonekana anamchukia. Inawezekana ukafanya vitu kwa siri, ukatuficha wanadamu, lakini nataka nikwambie kuna ulimwengu huwezi kuuficha. Na kuwa makini, yeyote anayesimama kinyume na mtoto wa Mungu anasimama kinyume na Mungu. Sasa kati ya Raheli na Lea wote walikuwa wana issue za nguvu za giza za kwao zinazozuia wasipate watoto. Wote wawili. Biblia inasema hivi, mstari wa 31. Raheli akatumika kwa mstari, naye akafungua tumbo lake. Naye akafungua tumbo lake. Tumbo la nani? La Lea. Lakini la Raheli hakulifungua. Kwa hiyo kabla Yakobo hajaingia kwenye ile nyumba, hawa watoto wawili wana issue ya uzao. Halo? Ni kitu ambacho hata Yakobo hakuwahi kukijua, kwamba katika hii nyumba, watoto wa hii nyumba kuna tatizo la uzao. Na tatizo lao la uzao liko hivi. Kuna issue ya miungu. Nilisema kuna siku nilifundisha nikasema katika vitu ambavyo miungu inashikilia, inawashikiliaga watu pamoja na uzao wao. Kwa hiyo wanaamuaga wampe nani uzao na nani wasimpe. Mtu aliyeshikilia kitu chako manake ana mamlaka pia kukupa. Mtu aliyekufungia ana mamlaka ya kufanya nini? Ya kukufungulia. Manake Mungu anaposema akamfungua Lea tumbo, means kuna nguvu zilizowafunga matumbo. Na kama kuna nguvu zimewafunga matumbo, hizo nguvu pia zina uwezo wa kuwaruhusu wakapata nini? Watoto. Kwa hiyo wanachagua ni nani anaingia kwenye hii familia tumpe watoto kupitia watoto wa kike. Sio kama naeleweka hii principle. Unaweza ukamwoa mtu ukawa una issue naye ya kupata mtoto. Issue sio yule dada. Yule dada akija mtu mwingine ambaye madhabahu ya kwao inamruhusu apate mtoto naye, akilala naye anapata mimba. Lakini wewe madhabahu ya kwenu au madhabahu ya Mungu wako, mwanangu, inahitaji msuli. Kwa hiyo Wote wawili, mtoto mdogo mtu na dada mtu, wana ishu ya uzao kwenye familia yao ambayo hakuna mtu anaweza kuiona, hata Yakobo hakuiona. Na Mungu andika ni neema tu kwa Lea, kwa sababu amechukiwa, Mungu akanunua vita. Lea hakuomba kupata watoto. Lea hakufunga kupata watoto. Lea hakwenda mlimani kupata watoto. Ilikuwa ni kwa sababu ya chuki, Mungu akampa neema. Sikiza nikwambie, kuna favor ambazo unazipata sio kwa sababu umeomba sana, ila kwa sababu maadui kwenye vita yako wamekuwa wengi. Kwa hiyo Mungu anakupaga tu favor. Yaani Mungu anaona da, mawifi wanamsema huyu mtoto wangu. Unajaza tu choo. Wewe mwangalie, ndio maana mbaya. Kaka yetu alimpendaga dada fulani. Mungu kuwaziba midomo, anakupa kazi yenye kipato. Alafu anampiga kaka yao, kachoka, alafu ndo unamtunza. Kaka akisikia tu wadada wanamsema, we kanyanyuka, ishieni hapo hapo. Sababu anajua nikiwa upande wao nyumbani sili. Sasa tunaanza kumuona Lea tumbo, asiyependwa, kipofu, kitumbo kinatokeza. Anayependwa mzuri, kitumbo. Sababu ni ndogo tu. Sikiza, ingekuwa Raheli anampenda Lea, ishu ya uzao isingekuwa kwake. Si ndio? Mungu hana nini? Upendeleo. Angesimama kwenye nafasi yake, aseme wote ni wake wa mume wangu. Yeye ni mke na mimi ni mke, ngoja tusonge mbele. Angesimama kwenye haki yake, asimchukie, asimfanyie fitina, asimseme vibaya. Inawezekana Mungu naye angemfungua nini? Tumbo. Kwa hiyo muujiza wake mwenyewe Raheli anayeuchelewesha sio Mungu, anayeuchelewesha ni yeye mwenyewe. Maisha yanaanza. Baada ya miezi kadhaa, wote ni wake wa nani? Wa Yakobo. Mmoja anapendwa sana, mmoja hapendwi. Kwa hiyo inawezekana katika siku 7 za wiki Yakobo anatumia siku 6 kwa nani? Kwa Raheli, na siku moja kwa Lea. Ukitaka kujua hivi, zilipokuja tunguja, Lea akamwambia leo ninakununua kwa tunguja zangu. Maana yake inaonekana kabisa huyu jamaa alikuwa halali kwa Lea. Lakini jamaa akilala kwa Lea, mimba Lea akashika. Unanielewa ninachokisema? Mbele kuna sehemu anasema hivi, Lea, Ruben akaenda polini akarudi na nini? Tunguja. Lea akazichukua akamwambia Yakobo, leo nimekununua kwa tunguja za mwanangu. Minzi leo utalala kwangu. Manake ni kawaida ya Yakobo alikuwa halali kwa nani? Kwa Lea, kwa sababu hampendi Lea, anampenda nani? Raheli. Kitendo cha kuzidi kumchukia Lea, Mungu anazidi kulifungua tumbo la nani? Kwa hiyo miungu ya kina Lea, Mungu ndo anaupigana nayo, na yet Lea haombi. Okay, tunarudi kwa Raheli. Raheli anafunga, Raheli anaomba, Raheli ni mwaminifu kwa Yakobo, Raheli anampikia Yakobo, Raheli anafanya vyote, and hakuna majibu anayoyapata Raheli. Lakini mwenzake ambaye amesema huyu ameniibia mume wangu ndiye anayezidi kutoa uzao. Hey, yule unayesema hajasoma, yule unayesema huyu hana kitu, yeye anakuwa na matokeo, wewe huna matokeo. Ngoja nikwambie, kuna watoto wa dunia hii wana matokeo kuliko walokole. Kuna watoto tunao sisi marafiki zetu wana matokeo kuliko sisi wenyewe, si ndio? Hatuwezi kushindana nao hata kidogo. Wewe unafunga, wewe unaomba, wewe unatoa sadaka, lakini mtoto haji. Unatamani kupata mtoto wako, mtoto haji. Sasa mtoto inawezekana sio mtoto, weka kitu chako. Kuna kitu unakitamani kitokee, si ndio? Kwenye maisha, na umekuwa ukimuomba Mungu. The same Raheli Anafanya vyote. Hakuna sehemu Biblia inasema Raheli akaenda kutafuta mwanaume mwingine. Hakuna. Hakuna sehemu Biblia inasema Raheli alimchukia Yakobo. Hakuna. Hakuna sehemu inasema Raheli akawa na hasira na Yakobo. Hakuna. Anafanya vitu vyote vilivyo sawa, lakini tumbo lake halitoi watoto. Biblia inasema hivi, Mungu akalifungua tumbo la Lea, lakini la Raheli hakulifungua. Means kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu inayoshindana na Raheli wa Yakobo. Narudia tena, Raheli wa Yakobo, kwa sababu ya Yakobo tu. Hawataki huyu Yakobo apate mtoto na nani? Na Raheli. Kwa Lea pia walizuia, lakini aliyeingilia kati ni Mungu. Bila Yakobo kuomba, bila Lea kuomba. Kuna sehemu Daudi anasema waandaa meza mbele ya nani? Ya watesi wangu. Sikiliza, kadri watesi wanavyozidi kuongezeka ndivyo meza yako inavyozidi kujaa vyakula. Maana yake kadri watesi wanavyoongezeka kwenye maisha yako, favor ya Mungu ndivyo inavyozidi kuwa kubwa kwako. Mwenye maadui wachache favor yake ni ndogo. Mwenye maadui wengi ana favor. Ndio maana nasemaga penda kuwa na maadui wengi kuliko marafiki. Kwa sababu maadui wana activate wenyewe bila kujua. Katika ulimwengu wa roho wana activate ulinzi wa malaika uwe mkubwa kwako. Hata uombi tu, Mungu anajua ni mtoto wangu, umelala tu, Mungu anajua huyu mtoto nisipomlinda naondoka huyu. Nataka nikwambie, inawezekana Yakobo alikuwa anataka kuandika kila siku taraka. Kwa nani? Kwa Lea. Lakini shinga tui Ruben katokea. Hi! Kidogo tui Simon katokea. Anasema nikimfukuza huyu mbona Rachel hatoi mtoto? Ngoja kidogo tena tui Yuda huyo, kidogo Lawi huyo, hi! Kidogo Zabuloni huyo. Akasema ha, huyu mama simfukuzi. Lakini ninayempenda hatoi mtoto. Raheli akazidi kuomba. Raheli anaomba. Sikiza. Raheli ameomba sio chini ya miaka 15, sema 15. Hapati mtoto. Biblia inasema Lea akazaa watoto 6 wa kiume. Haikuishia hapo. Alikuwa ana mfanyakazi wake anaitwa Zilpa. Alipoona amekoma akampa Yakobo Zilpa. Akaingia kwa Yakobo akaingia kwa Zilpa akazaa watoto wao. Imagine mpaka mfanyakazi wake bila nani Lea anaitwa Zilpa anazaa watoto, lakini mke aliyependwa hazai watoto. Ikatokea bila Raheli alipoona kwamba hana uzao, akamchukua naye mjakazi wake, akamwambia Yakobo, nitolee uzao kupitia Bilha. Bilha naye akazaa watoto wawili, lakini yeye afanye nini? Hazae. Aliyependwa, aliyekubalika, aliyetolewa mahali, aliyehangaikiwa apate watoto. Unaweza ukajua Raheli alikuwa na uchungu kiasi gani. Hana matokeo, lakini yeyote ambaye anampa Yakobo ana matokeo. Yawezekana unajitahidi kufanya sana, unajitahidi kuomba sana, unajitahidi kufanya kazi sana, unajitahidi kusoma sana, and yet huna matokeo kama mtu ambaye hajasoma kabisa. Kuna watu tumemaliza nao shule ya msingi tu, hawajaenda hata sekondari, hawajaenda hata chuo, lakini maisha yao huwezi kuyagusa. Wewe una degree, una Mungu, hushindani nao. Kitu cha kwanza, ngoja nikwambie. Kitu cha kwanza ambacho tunakiona kwa Raheli. Raheli aliwachukia, alimchukia nani? Lea. Zidisha upendo kwa watu ambao wamekuzidi katika maisha yako. Automatically upendo ni kila kitu. Upendo huvumilia, upendo hausudu nini? Mabaya. Haiwezekani ukawa unampenda mtu hapo hapo unamchukia, alafu Mungu anataka afanye. Sikiza, maadui zako usiwachukie, maadui zako wapende. Waliokuzidi usiwachukie, waliokuzidi ufanye nini? Wapende. Kwa sababu kadri unavyozidi kuwapenda, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho unakiactivate. Imagine Raheli angempenda nani? Lea. Nataka nikwambie, mwaka wa pili tu angepata mtoto. Na kadiri Raheli alivyokuwa anamchukia, alikuwa anazizuia nguvu za Mungu zisifanye kazi ndani yake. Imagine chuki inaweza ikakimbiza malaika wa Mungu asifanye kazi na wewe.
Manake Mungu anaweza akakulinda kwenye vitu vingine, lakini kuna kitu Mungu hawezi kukupa. Ni kwa sababu hajauona upendo ndani yako. Kuna watu kwa sababu tu hamwapendi baba zenu, kuna vitu kwenye maisha yako havitokei. Halo? Kuna watu kwa sababu hamwapendi mama zenu, kuna vitu kwenye maisha yako havitokei. Kuna watu kwa sababu umekuwa mbali na ndugu zako, kuna vitu kwenye maisha hayatokei. Upendo, upendo, upendo. Mungu akasema hivi, aliona Lea hapendwi, akaamua kuingilia kati. Means vita yoyote ambayo kuna chuki, Mungu anaingiliaga vita hiyo kuangalia nani anayeonewa, afu anampaga favor. Ishu ya kwanza andika, vikitaka visinitese vitokee, level yangu ya kupenda iongezeke kwenye maisha yangu. Nizidi kuwapenda maadui zangu. Yesu anakufa anasema hivi, Baba wasamee kwa sababu hawajui walitendalo. Imagine mtu anakupiga, mtu anakuua, mtu amekuvua nguo mbele ya mama yako, mtu amekutemea mate, alafu Yesu anasema Baba wasamee kwa sababu hawajui walitendalo. Sikiliza, kazidisha upendo kwa mume wako. Yule anayekutesa, yule ambaye alikunyima hela ya kuanza biashara, yule ambaye unasikia kabisa kuna kina Zilpa nje, kuna kina Bilha nje, kaongeza nini? Upendo, mpende zaidi. I'm telling you, hujui vita unayoianzisha. Mungu ataona upendo ndani yako. Mungu atainua vita na watu wanaokuchukia wewe. Sikiza, hakuna sehemu Lea alikuwa anamchukia mdogo wake. Kwanza aliona, hii ni favor tu, mimi nisiyekuwa na macho nimeingia kwenye ndoa, kwa nini nimchukie mdogo wangu? Ongeza upendo. Mungu anainuaga vita kwa maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ilipofika mtoto wa sita anaitwa Zablon. Sema Zablon. Wa Lea. Hapo tunazungumzia watoto sita, maana kila mtoto labda amepishana mwaka mwaka, ni miaka 7 8, si ndio imeenda, si ndio? Alafu kuna watoto wengine wanne wa nje wa mama wawili tofauti. Tunazungumzia miaka 16, 15, sio chini ya miaka 15. Raheli hapati mtoto. Lakini kuna kitu Raheli alikuwa anafanya. Biblia inasema hivi, Raheli alikuwa anaomba. Havijatokea, lakini Raheli hakuacha kuomba. Nitakuonyesha. Ngoja niingie mstari wa Mwanzo 30:22. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Means Raheli miaka yote 15 anafanya nini? Anaomba. Haujatokea mwaka wa kwanza, haachi kuomba. Raheli anafanya nini? Sikiza, siku ambayo Mungu atakusikia na Mungu kukujibu, Mungu hatakuambia. Unatakiwa wewe ukae kwenye chumba cha maombi kabla na baada ya kutokea. Havijatokea, usiache kuliombea hilo jambo. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho huwezi kujua Mungu atakutembelea lini. Na Mungu akikutembelea hakwambii mwanangu sasa inuka uombe ninakuja kukuletea majibu. Mungu anatakiwa kukuta unafanya nini? Unaomba. Kwa hiyo kuanzia Rubeni anazaliwa, Raheli alikuwa anaomba. Mungu ninaomba mtoto. Mungu nipatie mtoto. Mungu nifungue tumbo langu. Mungu na mimi nipewe mtoto. Mungu mbona sipati mtoto? Mwaka wa kwanza mtu anaomba kimya. Mwaka wa pili wewe umeomba wiki tu umechoka. Wangapi washaombea jambo miaka mitatu hapa? Nyosha mkono. Miaka mitatu unaombea jambo hilo hilo. Hujawahi kuacha. Miaka mitatu. Nyosha mkono kweli. Wewe mwaminifu. Mungu asante. Hao watu wanaombea jambo Ongeleni. Waliombea jambo miaka mitano, 10, 10. 10 tunapata wawili, watatu, 10. Waliombea jambo wiki moja akachoka akaacha. Kuna mwamba anaitwa Raheli, Rachel. Kaombea miaka mingapi? 15, hapati nini? Majibu. Na sio kwamba Mungu amsikia, anamwangalia tu. Kuna kitu. Sikiza. Yakobo alikuwa hawezi kuziombea nguvu za giza za kina Raheli. Hata Raheli alikuwa hawezi kuziombea nguvu za giza za kwao.
Kwa sababu kuu mbili. Kwanza, Yakobo yuko chini ya madhabahu ya kina Laban. Cha pili, hana ufahamu wa kimungu kipindi hiki. Cha tatu, Raheli wenyewe na kina Lea bado wanaitumikia miungu ya kwao. Unajua unawezekana ukawa sio wa Mungu huyu, lakini ukimuomba Mungu huyu jambo kweli, kwa maana linapata majibu kwako. Kwani Mungu anajibu majibu kwa Wakristo tu peke yake? Sio kweli, si ndio? Hata kwa imani zingine Mungu anafanya nini? Anajibu kwa sababu wana imani. Endi yetu ya watu wakitoka wanawezekana wakaenda kwa waganga, wakaenda kwa vitu vingine, lakini Mungu anawajibu. Kwa hiyo hata Raheli, kwa sababu kuna kipindi Raheli alivyoondoka, aliondoka na miungu ya baba yake, si ndio? Lakini bado Mungu anasema akamsikia Raheli akiomba, akafungua nini? Tumbo lake. Means Mungu pia huwasikilizaga watu wengine ambao sio wa Kristo. Ilipofika mtoto wa sita, kuna kitu Lea akajichanganya, uzao kakata. Ngoja nikuonyeshe. Mwanzo 30 mstari wa 20. Mwanzo 30:20. Biblia inasema hivi, Lea akasema, Mungu amenipa mahari njema. Sasa mume wangu atakaa nami kwa kuwa nimemzalia wana sita. Akamuita jina lake Zabuloni. Narudia tena, sikiliza kwa makini. Aliyependelewa na Mungu bila kuomba, aliyefunguliwa na Mungu na tumbo bila kufanya chochote. Sikiliza maneno yake anayoyaongea sasa hivi, alafu utamuona huyu mtu aliyehurumiwa na Mungu. Anasema hivi, Lea akasema, Mungu amenipa mahari njema. Unajua maana yake nini? Kazi ya mahari ni nini? Mtu anapoleta mahari kwako, si ndio? Mama Yesu alitolewa mahari, babako alipokea mahari. Alipokea maana yake nini? Allah, mama weje hajui nini mahari. Nani anajua kazi ya mahari? Wanaume mliooa, kwa nini ulitoa mahari? Wamama ambao, mama mchungaji ulikula mahari juzi. Nani alipokea mahari hapa? Ehe, ishara nini? Anasema ni ishara ya kukubaliana pande mbili na kuridhiana. Tunakubaliana wote hiyo? Wengine wanakataa, mahali kazi yake nini? Kwa nini Lea anasema karibu. Anasema kuonyesha kile ulichokipata kina thamani ya ile hela. Eti kweli nyinyi mnanunua kwa milioni 1? Wanakataa, yani wanaotolewa wanakataa. Eti Doto, usilitoa mali? Kwa nini ulitoa mali? Kwa nini uliambiwa utoe mali au utaratibu tu? Doto anasema ni utaratibu. Mali manake nini? Kwa nini tunatoa mali? Karibu Neema. Anasema ni jinsi ya kutoa shukrani. Kwa nini? Kwa wale wazazi. Na kwa nini uchumba ukivunjika mali inarudishwa? Anasema makubaliano. Kwa hiyo mali haijalishi wingi au chache, lakini ni ishara kwamba tunakupa mtoto wetu, si ndio? Na sisi tunakipokea hiki kama ishara tu kwamba kuna kitu tumetoa, lakini sio thamani halisi. Kwa sababu mali inaweza kupeleka hata kanga. Sasa kama kanga na mwanadamu ni sawa, ni ishara, si ndio? Kuna makubaliano yamefanyika, lakini pia huyu mtu ametoka mikononi mwetu kaenda mikononi mwako. Ama kuna maana nyingine? Anasema ni kiunganishi mwingine, Eho, mama anasema Sania ni ishara ya kukubali kutoa. Eliza anasema ukikataa kupokea mahari manake nini? Huyo mtu muoe. Si ndio? Au kuna wazee wanapokea afu wanakuambia hatutaki uoe mtoto wetu. Manake hakunaga mahari inayotolewa bila kupokea kitu, si ndio? Na kama watu hawataki umchukue mtoto wa hiyo familia wanaikataa nini? Mahari. Si kuna watu walishakataliwa mali. Anasema nilipeka mali lakini wamefanya nini? Wameikataa mali yangu. Kwa hiyo mahari inasimama na kama ishara, si ndio? Kwamba kuna makubaliano yamefanyika na kuna mbadilishano umetokea. Tunakubaliana hiyo? Ibrahimu akatuma mtu aende katika nchi aliyotokea kumtafuta mtoto wake Isaka mke. Akampa vitu, si ndio? Akaongozana naye. Na yeye alipokuwa anataka kumchukua Rebeka akatoa vile vitu. Yule mtumwa wa nani? Wa Abraham. Kama mahari kwamba tunaondoka na Rebeka lakini kaeni na hivi vitu. Ni ishara kwamba tumemchukua nani? Rebeka. Kwa hiyo mahari inasimama kama ishara kwamba kuna kitu kinafanyika na kuna umiliki unabadilishwa. Halo? Kuna umiliki unabadilishwa. Sasa turudi Lea anachokiongea. Alikuwa anamaanisha nini? Anasema Mungu amenipa mahari njema, sasa mume wangu atakaa. Lea anashindwa kujua kwamba ni favor ya Mungu kwa sababu kuna watu walimchukia na sio nguvu zake. Lea ametoka kwenye neema ya Mungu, anadhani ni nguvu zake. Anasema sasa ninamnunua Yakobo awe mume wangu. Kweli kweli, the biggest mistake aliyoifanya Lea. Lea akaanza kumuona Raheli astahili. Lea akaanza kumuona Raheli ni kama kahaba anayemwibia nani? Mume wake. Akasema sasa ninamnunua Yakobo. Yaani huyu mtoto Zabuloni sio mtoto. Mungu ninakupa mahari. Namtaka Yakobo awe wa kwangu. Na sijui kama ulielewa haya maneno. Anamwambia Mungu, sikiza, kuna kitendo nakifanya Mungu. Ninatoa mahari kwako. Nataka Yakobo awe wa kwangu. Atakaa na mimi. Anaposema atakaa na mimi manake aache kwenda kwa nani? Kwa Raheli, kwa sababu Raheli hana watoto. Raheli hana matokeo. Kwa nini Yakobo aende kwa Raheli? Mimi natoa mahari sasa. Mtoto wangapi? Sikiza. Kosa lilolifanya Raheli miaka 10 na kitu nyuma ndilo kosa analoenda kulifanya nani? Lea. Chuki iliyosababisha Mungu apigane upande wa Lea ndio anaupandikiza Lea kwa Rachel. Kwa the same mistake aliyoifanyaga Raheli, the same mistake anaifanya nani? Lea. Wakati Lea anasema hiki, Biblia inasema Raheli anazidi kufanya nini? Anazidi kuomba. Kuwa makini, Mungu akikufanikisha ukiwa na matokeo, angalia unachokisema, angalia unachokifanya. Kwa sababu inawezekana Mungu asiendelee tena kukupa uzao. Mungu inawezekana asiendelee kukubariki tena kwa sababu umefungua milango kwa zile nguvu za giza kuweza kuingia na kukuattack. Kitu cha kwanza kilichotokea, watoto wa kiume waliacha kuzaliwa kwa Lea. Zabuloni ndo alikuwa mtoto wa mwisho kuzaliwa wa kiume kwa Lea. Kitu cha pili, ishara ya mwisho ya kuonyesha umemaliza ilikuwa ni mtoto wa saba wa Lea, alikuwa anaitwa nani? Dina. Sikiza, watoto 6 wa kiume, alafu Mungu anaachilia mtoto wa saba wa kike. Unajua maana yake nini? Kwamba you are done. Nafasi yako Lea ataichukua Dina kuendeleza uzao, sio wewe tena. Umefika mwisho. Ninainua mtoto mwingine atakayechukua nafasi yako Lea, ambaye yeye sasa ataendeleza uzao wake. The same Kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anataka Yakobo awe na watoto 12. Ngoja nikwambie, light Lea asingeongea ya maneno, inawezekana Mungu angemwongezea mtoto mwingine wa kiume. Kwa hiyo aliyefungua milango tena ya nguvu za giza za kwao ziweze kurudi sio Mungu. Ni nani? Lea mwenyewe. Akamaliza kukoma kuzaa. Kwa hiyo kuna watoto 6 wa kiume, kuna watoto wawili wa Zilpa na wawili wa Bilha. Ni wao wangapi hao? Watoto 10. Mungu anataka kuinua mataifa 12. Wamebakia wangapi? Wawili. Nataka nikwambie hivi, kama Lea asingeharibu, inawezekana watoto wote hadi Yusufu angezaliwa kwa nani? Kwa Lea, na sio kwa nani? Kwa Raheli. I'm telling you. Kwa hiyo issue siku zote Raheli anaomba. Issue sio kuomba. Issue hujatengeneza. Raheli angetengeneza vizuri mapema, Yusufu angezaliwa. Raheli anapata favor ya kupata ujauzito. Kuna kitu kilitokea. Raheli alipoona Dina amezaliwa mtoto wa kike, maombi yakaongezeka. Akajua hapo kwenye ulimwengu wa roho kuna lugha Mungu anaongea na mimi. Kuna kitu Mungu ananiambia kuhusu Lea mke mwenzangu. Kwa nini mtoto wa kwanza mpaka wa sita Mungu amempa, wa saba amempa wa kike? This is a sign that, hii ni ishara kwamba wakati wangu umefika, nizidishe maombi. Kuna vitu ukianza kuona vinatokea kwa mshindani wako, ni kipindi cha kwenda kumwambia Mungu asante kwa sababu wakati wangu umefanya nini? Umefika. Naambiaga watu kama umekaa miaka na miaka hujawahi kupata safari, alafu ukaambiwa tu hata utoke hapo uende Mtumba tu na ukapewa posho, na yule mwenzako hapewi hiyo safari kwenda Mtumba, sizungumzii kwenda Dar es Salaam. Rudi madhabahuni mwambie Mungu asante kwa sababu wakati wangu umefika. Wakati vitu vinaendelea, Mungu kwenye ulimwengu wa roho anatafuta watoto wengine wawili wa kujazia pale ili taifa la Israeli lizaliwe la watoto 12. Mungu hakuwa na mpango na Raheli. Mungu alikuwa na mpango bado na Lea. Aliyeharibu muujiza wa Lea ni Lea mwenyewe kwa kuanza kumchukia Raheli na kutaka kummiliki Yakobo. Sikiliza, Yakobo ni mtoto wa madhabahuni. Hivi anajua Yakobo alipatikanaje? Akamuuliza Rebeka. Kulikuwa na ugomvi mpaka mama akawa hatamani ile mimba kwa sababu watoto wawili wanafanya nini? Wanashindana ndani. Na Mungu akamwambia hao sio watoto, hao ni nini? Mataifa mawili. Alafu leo kuna mwanamke kwa sababu ya wivu anasema Yakobo taifa litakuwa la kwangu. Mungu akamwambia wewe unaingilia mission. Na ndio maana Mungu hakujibu hayo maombi. Kuna sehemu Mungu alijibu. Kumjibu, alimpa mtoto wake na kujibu hayo maombi. Unamiliki taifa langu. Mungu anasema hivi, ndani yako sio watoto. Ndani yako ni mataifa mawili yanayopigana. Na mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Mdogo ni nani? Ni Yakobo. Anamuuliza wewe, unajua unachokiomba? Eti unanitolea mahali mimi Mungu nitoe mtoto wangu Yakobo nikupe kwa sababu ya mali ya mtoto. Akamwambia sadaka yako na ipotele mbali. Kuna watu ni mataifa. Hata ukienda kutuloga tulogeki. Nenda katutole sadaka kwa waganga wako. Hiyo sadaka ipokelewe. I refuse it in the mighty name of Jesus. Mungu anasema huyo Yakobo umiliki. Na Mungu baada ya kuona kiburi cha Lea, Biblia inarudi kwenye mstari wa 31, 32. Sikiliza Mungu anachokiongea. Napenda sana Biblia. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli. Anamkumbuka Raheli baada ya Rachel kufanya nani? Baada ya Lea kufanya nini? Kuharibu. Kumbe kuna muda Mungu anatusahau. Kinachokutesa ni kwamba wamekusahau. Mungu kwa nini amekusahau? Kuna vitu unavifanya kwenye maisha yako vinavyosababisha Mungu asikie. Anaposema kukusahau sio akuone ukiomba, lakini Mungu akusikilizi. Second, amemkumbuka means amelikumbuka nini? Tumbo lake. Amekumbuka kinachomtesa. Manake nini? Ni nguvu za giza.
Madhabahu za kina Raheli Mungu akaanza kupambana nazo. Alafu Mungu alipomkumbuka, kuna kitu cha pili. Biblia inasema hivi, Mungu akamsikia. Aha, kwa hiyo kabla Mungu hajakusikia, Mungu anahitaji kukukumbuka. Mungu anakumbuka nini? Mungu anakumbuka teso lako. Mungu anakikumbuka kinachokutesa. Kwa hiyo Mungu akarudi kwenye faili la Raheli, anasema okay, Raheli miaka 15 nini kilikuwa kinamtesa? Raheli anatamani kupata mtoto. Aha. Mungu anasema okay, nimemsikia sasa. Alafu Mungu anasema hivi, akamfungua tumbo. Akamfungua tumbo. Miaka 15, inawezekana ni zaidi. Mungu anayasikia sasa hivi maombi ya Raheli. Alafu Mungu anaenda kwenye specific issue inayomtesa Raheli. Anajua kwamba huyu mama anatamani kupata mtoto. Hawa watoto siku design kumpa Raheli. Hawa watoto ni design kumpa Lea. Lakini Lea ameharibu. Alafu simuone Lea akiomba msamaha. Ninapeleka huu uzao kwa nani? Kuna favor Mungu anaweza akakupa ni kwa sababu tu kuna watu wanakuloga sana. Kuna watu wanakuchawia sana. Kuna watu wanaruka na ungo sana. Kuna watu wanakusema sana. Nataka nikwambie, katika shida unayopitia usishindane na wanadamu, muone Mungu, mpelekee shida yako. Kuna siku ataikumbuka tu. Kinachokutesa leo, usimwangalie mwanadamu kwamba ni msaada. Wewe peleka kilio chako kwa nani? Kwa Mungu. Mwambie Mungu, hili jambo linanipa shida. Hii addiction inanipa shida Mungu. Inanitesa, ingawa kweli ni mtoto wako, lakini inanitesa. Kuna muda Mungu anakumbuka teso lako. Alafu Mungu anashuka mwenyewe kuja kushindana na hiyo vita. Kwa sababu katika kila kinachokutesa kuna roho nyuma yake. Kila kinachokutesa kuna nguvu ya giza nyuma yake. Kwa sababu ni ahadi ya Mungu sisi kuwa huru, kutembea katika uhuru wa Mungu. Biblia inasema akamfungua Raheli tumbo lake. Raheli akapata mimba. Raheli akashika ujauzito. Lakini Lea, sio kwamba Yakobo aliacha kwenda kwa nani? Kwa Lea. Kwa nini Lea ashiki tena ujauzito? Kwa nini ashiki? Kwa nini Zilpa ashiki tena ujauzito? Kwa nini Bilha ashiki ujauzito? Nataka nikwambie, inawezekana kulikuwa kuna competition. Wakati Raheli anashika ujauzito, isikose na Lea anataka kufanya nini? Kushika ujauzito. Kwamba kuna upendo utaondoka hapa. Mungu, ngoja na mimi nipambane. Anashindwa kuelewa kwamba sio issue ya kupambana kulala na Yakobo. Issue ni katika ulimwengu wa roho. Kuna nguvu inayoshikilia vitokee kwa huyu, visitokee kwa huyu. Na hiyo nguvu sasa hivi umeifungulia milango Lea. Kwa sababu tu unataka kumnunua Yakobo, kwa sababu tu unataka Yakobo asiende kwa Raheli, umefunga mwenyewe milango. Na sisi wengi, sio kwamba Mungu hataki kutujibu. Ni sisi wenyewe kuna milango tumefungua, ni sisi wenyewe kuna milango tumefunga. Kwa nini tunachokiongea, tunachokisikia, tunachokiwaza inafungua milango? It's not about kusema ninaomba. Hata Raheli alikuwa anaomba. Nataka nikwambie, Raheli hakuomba msamaha kwa kile kilichofanyika. Ni kwa sababu tu Mungu alimuonea huruma kwa sababu ya maneno ya Lea dada yake. Lea asingesema, Raheli alikuwa anakufa bila watoto. Alikuwa anaondoka bila watoto. Kwa sababu haukuwa mpango wa Mungu, walishakosea. Watoto wote 12, watoto 8 wangezaliwa kwa nani? Kwa Lea. Mungu analifungua tumbo. Wakati Mungu analifungua tumbo, kuna kitu kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 25, 30 25. Mwanzo 30 25. Tuanze 23. 30 23. Biblia inasema akapata mimba akazaa mwana.
Akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Kitu cha kwanza kinapokuwa kimeondolewa kinachokutesa, kitu cha kwanza aibu inafanya nini? Inaondolewa. Ni kweli haukuwa na kazi miaka 10, ukipata kazi aibu imefanya nini? Imeondolewa. Haukuwa na ndoa, ukipata ndoa aibu imefanya nini? Haukuwa na watoto, Mungu akakupa watoto, aibu imefanya nini? Imeondolewa. Chochote kinachokutesa nyuma yake kuna aibu. Na wengi tunaikimbia nini? Aibu. Kitu cha pili, Biblia inasema hivi, ikawa 25, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu. Wakati Raheli anamzaa Yusufu, kuna kitu upande wa Yakobo kinaendelea. Nataka unifuate. Wakati Raheli anamzaa Yusufu, upande wa pili kwa Yakobo kuna kitu kinachofanyika. Biblia inasema hivi, Yakobo akamwambia Laban, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Kitendo cha Yusufu kuzaliwa, kitendo cha Yusufu kuja nyumbani kwa Laban, kuna kitu kwenye ufahamu wa Yakobo kinaingia. Kuna nguvu inaondolewa kwa Yakobo. Mtoto wa 11 wa kiume wa Yakobo sio mtoto wa kawaida. Mtoto baada ya Dani, no, not Dani, Dina, hakuwa mtoto wa kawaida. Eiza kwa Lea ama kwa Raheli, angetokea mtoto baada ya Dina, hakuwa mtoto wa kawaida. Alikuwa ni mtoto anayefungua ukurasa mwingine kwenye ulimwengu wa roho. Sikiza, Mungu alipoomba kila kitu, alifanya kazi kwa siku ngapi? 6. Siku ya 7 akapumzika. Baada ya siku 7 ukurasa wa ulimwengu wa roho ulifungwa. Tukaanza kuoperate chini. Mungu akaendelea kuwa na siku ya 8 wala ya 9. Siku ya 8 ya 9 na kuendelea zilikuwa siku za wanadamu, sio siku za Mungu tena. Ilipofika 6, 7 Dina akafunga. Kitu kinachokuja kufungua, kinachozaliwa, kinafungua maisha mengine mapya. Kuna ukurasa unafunguliwa. Na ndio maana hata kwa Lea ilikuwa ni vita Yusufu kuzaliwa kwa Lea. Kwa sababu ulimwengu wa roho ilikuwa inajua nini kinachotakiwa kutokea katika familia ya watu walioolewa, sio masulia. Si kama naeleweka. Kulikuwa kina kitu kipya kinatakiwa kuzaliwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna vita inayoendelea. Na ndio maana Lea akaharibu process. Ilipofika mtoto wa 6 wa kiume, mwisho akaja mtoto wa 7 kumaliza, hakuna kuzaa tena. The same kwa Raheli, Yusufu kuzaliwa haikuwa kitu cha kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anafungua ukurasa mwingine mpya kwa Yakobo, kumwambia Yakobo sasa kukaa kwa Labani ni mwisho, hautaki kukaa tena. Na ishara mojawapo, wakati mtoto anazaliwa, huyu sio mtoto, hili ni lango linalofunguliwa kwenye maisha yako, lango jipya la maisha yako. Automatically alipozaliwa Yusufu, Biblia inasema Yakobo akapata kifua, courage, kumwambia mjomba wake, ninaondoka mikononi mwako. Miaka yote 20, 10 na kitu, ulikuwepo wapi usiniambie? Means kwenye ulimwengu wa roho, Yakobo ufahamu wake ulikuwa umekamatwa na madhabahu. Hawezi kuachiliwa kwenye hiyo madhabahu. Inawezekanaje unazaa watoto 12 nyumbani kwa mjomba wako, utamani kufanya nini? Kuondoka. Inawezekanaje unatumikishwa miaka yote? Biblia inasema hivi, nilifanya kazi miaka 14 kwa wake na miaka 6 kuchunga mifugo yako. Anaondoka akiwa na zero. Hakuwa Yakobo. Means ufahamu wake kwenye ulimwengu wa roho ulikuwa umekamatwa. Kuna nguvu zilikuwa zimekamatwa juu yake. Na issue pekee, na siku moja kwamba hata Yakobo kilikuwa kinamtesa. Nina baraka za Mungu, Mungu amenitokea, nimemuona Mungu, alafu mwaka wa 20 ninaondoka nikiwa sina kitu nyumbani kwa Laban. Ilipofika Yusufu Anazaliwa. Biblia inasema Laban akamwambia Yakobo akamwambia Laban. Angalia Biblia. Tusome Biblia kwanza. Inasema hivi, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Laban. And it came to pass when Rachel had born Joseph that Jacob said unto Laban, send me away. Biblia ya Kiswahili inasema hivi, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa. Sikiza, hakumwambia nipe ruhusa. Anamwambia send me away, niache niende zangu. Haikuwa lugha ya kibinadamu. Kuna vitu Yakobo alikuwa na communicate vya kiroho. Alikuwa haongei na Laban, alikuwa anaongea na miungu ya kina Laban. Ngoja nikwambie, kwani angeondoka alikuwa anashikiliwa? Kwani njia aliyoijia anashindwa kurudi kwao? Alikuwa na uwezo wa kurudi. Means kuna lugha aliyokuwa anamwambia Laban ya kiroho ambayo Laban alikuwa anaielewa. Anafanya huyu sasa hivi jamaa anaongea nini? Hiyo nguvu ameipata wapi? Ameipata baada ya mtoto anatakiwa kubadilisha maisha yake kuja kuzaliwa kwenye hiyo familia. Kilichokuwa kinamtesa Rachel, sio Rachel peke yake, kilikuwa kinamtesa na Yakobo pia. Wakati Rachel anamuona mtoto, Yakobo hamuoni mtoto. Yakobo anaona ukurasa mpya kwenye maisha yake umeenda kuzaliwa. Sikiza, vitu vitakapoanza kutokea baada ya maombi tutakayofanya, vikianza kutokea hata kama kidogo, jua kabisa Mungu ameanza kufungua ukurasa mpya kwenye maisha yako. Kuna Yusufu atakayezaliwa hata kama ni mdogo kiasi hiki. Usimuone Yusufu mdogo, ona kwamba Mungu amefunga ukurasa wa siku 7, kuna ukurasa wa siku 8 ni kwa ajili yangu niweze kusogea. Biblia yangu inaniambia akamwambia niachie, niachie, send me away, niachie nirudi kwetu. Means hawa jamaa walimshikilia. Anaposema nirudi kwetu, manake nirudi kwenye madhabahu ya Isaka, madhabahu ya Abraham, madhabahu ya kina Labani, niachie. Madhabahu ya kina Kiogo, niachie. Kuna muda Mungu akifanya kitu ndani yako una mamlaka kusema madhabahu za kina Mbise niachie. Madhabahu za kina Manyara niachie. Madhabahu za kina Materu niachie. Sikiza, wanashikilia kwa sababu wanajua uko chini ya himaya yao. Na kama uko chini ya himaya yao, wao ndo wanaamua tukupe ama tusikupe. Tukupe uzao, tusikupe uzao. Tukupe kazi, tusikupe kazi. Miaka 20 jamaa anatumikishwa. Kuna kitu akakiongea mstari wa 26. Anasema nipe na wake zangu na watoto wangu niliokutumikia. Ingawa ana wanawake, ana watoto, wale watatu wanashikiliwa na madhabahu kina Laban. Eti watoto wa kwako wanakaa nyumbani kwako, wake wa kwako, mimi ninahusika vipi kuwashikilia? Hivi umesoma umeielewa hiyo passage? Sikiza, Yakobo anakaa kwenye nyumba yake na wake zake wawili, wanne. Inakuwaje Yakobo anamdai Laban? Anamwambia niachie, waachilie wake zangu, waachilie watoto wangu. Means Yakobo kuna lugha ya kiroho alikuwa anaiongea. Kuna mambo, sikiza, alikuwa anaikemea madhabahu ya kina Laban. Anasema ninajua kwenye ulimwengu wa roho, ingawa nimewaoa hao katika hii madhabahu wanaishikilia. Ingawa nimewapata watoto kwenye hii madhabahu bado wanawashikilia watoto. Ni muda wa kuamrisha, achia watoto wangu, achia wake zangu. Sikiliza, tutakapokuja kuomba, semesha madhabahu ambapo umezaliwa, semesha madhabahu ulioolewa, semesha madhabahu ambayo umeoa, semesha madhabahu ambayo umetokea, isemeshe, achia. Sikiza, kinachofungua kwenye ulimwengu wa roho ni ufahamu. Ukiwa na ufahamu, ukitamka na ufahamu, vinatokea. Lakini usipokuwa na ufahamu, hata ukiomba havitokei. Password ya ulimwengu wa roho ni neno la Mungu kufunuliwa ndani yako. Leo ninakufunulia password. Neno linaloenda kuzaliwa ndani yako baada ya haya mafundisho ni neno linalofungua ufahamu wako, ni neno linalokupa mamlaka.
Ukishasimama kwenye maombi unavisemesha, achia madhabahu ya kina Kiogo, achia, achia kazi yangu, achia watoto wangu. Kuna Yusufu mpya amezaliwa, kuna neno limezaliwa ndani yangu, kuna mamlaka imeumbika ndani yangu, kuna uwezo umeumbika ndani yangu. Achia kinachokutesa chochote. Huu mlango umefunguliwa leo kwa ajili yako. Ukisemeshe, unasemesha. Yakobo anasema achia. Sehemu nyingine anasema nitakuongezea mshahara. Yakobo anasema okay. Means bosi anaanza kuongea new agreement. Baada ya Yusufu, sio Yakobo alisema nilipe, Labani ndo anasema hivi nitakulipa. Nguvu ya bosi ambaye amekudhulumu miaka 20 leo anaanza kubageni na wewe, anaitoa wapi? Means kwenye ulimwengu wa roho tumemkamata, anaanza kutupa ofa ambazo mwanzoni tulikuwa hatuzipati. Sikiza, Yakobo anasema anaondoka. Aliposema achia, send me away, achilia watoto wangu, achilia mke wangu, achilia uchumi wangu. Baada ya kutamka hayo maneno, Labani anamuita tena Yakobo. Yakobo, sikiliza, niambie unataka mshahara kiasi gani? Kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 20, Labani hajawahi kumuita Yakobo adiscuss kuhusu mshahara. Nini kinachosababisha sasa hivi Labani abageni mshahara na nani? Na Yakobo. Means kuna mamlaka Labani amenyang'anywa. Kwenye ulimwengu wa roho, Yakobo kuzaliwa kwa Yusufu, hakukuwa kuzaliwa kwa Yusufu, ilikuwa ni nguvu mpya ndani yake, ilikuwa ni mamlaka mpya ndani yake ambayo ilimjengea muscles za kiroho, na hiyo muscles za kiroho ikampa mamlaka ya kutamka mbele ya madhabahu ya adui zake, na madhabahu ya adui zake ikatii. Ninaliachilia neno ndani yako, neno la mamlaka ndani yako, neno ambalo ukilitamka kwenye madhabahu ya kwenu, madhabahu ya kinaweja, utasema achia macho ya mume wangu, yanaachia. Achia mume wangu, anaachiliwa. Achia ndoa kwetu, inaachiliwa. Ni kwa sababu kuna kitu kipya kinazaliwa ndani yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaliachilia hili neno ndani yako. Ninaiachilia hii mamlaka ndani yako. Ninaachilia ufunuo ndani wako. Utakapotamka kwenye maombi ya leo, vikaachiliwe, kwa sababu vinatii mamlaka ambayo umeipata. Neno la Mungu ni mbegu. Ninaiachilia hii mbegu ndani yako. Ninaachilia hii mbegu ndani yako. Ukatamke kwa mamlaka, ukaseme kwa mamlaka, kwa sababu Mungu amekusudia hautaondoka nyumbani kwa Labani mikono mitupu. Unaishikilia madhabahu, inaanza kukupa ofa. Unasemesha ofisi ambayo unafanya kazi ianze kukupa wewe ofa. Unasemesha biashara, hiyo biashara ianze kukupa faida. Ulichodhulumiwa waanze kukirudisha. Biblia inasema Yakobo akamwambia Labani, ulibadilisha mshahara wangu mara 10, lakini Mungu amenipa maradufu. Mungu akakuongeze kwa sababu umekamata katika ulimwengu wa roho. Umekamata hiyo madhabahu kwenye ulimwengu wa roho. Kamata madhabahu kwenye biashara yako. Kamata madhabahu kwenye ndoa yako. Kamata madhabahu kwa watoto wako. Kamata madhabahu ya mume wako. Kamata madhabahu ya mke wako. Kamata madhabahu ya huyo boyfriend wako. Kamata madhabahu ya huyo girlfriend wako. Kamata madhabahu ya uchumi. Kamata hiyo madhabahu. Kina Labani hawawezi kutuzungusha. Hawawezi kutuzungusha. Miaka 20 inatosha. Kuna kitu Mungu anakiinua leo. Sikiliza, ilikuwa siku ambapo Yusufu alizaliwa. Neno la Mungu likazaliwa ndani yako sasa hivi. Hey! Neno la Mungu likazaliwa ndani yako. Uwe na hasira kunyang'anya. Sikiliza, Yakobo hakumwambia Labani ninaomba. Alimwambia send me away. Send me away. Send me away. Send me away. Niachie. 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 Madhabahu za kina Labani niachie. Achia watoto wangu. Achia mke wangu. Achia afya yangu. Achia fedha zangu. Achia biashara zangu. Achia watoto wa kanisa hili. Madhabahu za Wachaga achia. Desetetete. Desetetete. Alisimama akiwa na hasira. Hakusimama Yakobo alionekana ni mnyonge.
Ni mdhaifu. Safari hii Yakobo alisimama na ujasiri. Ninaweka confidence ndani yako. Ninaweka ujasiri kwenye kinywa chako. Usiwaogope hao majoka, usiwaogope hao masimba, usiwaogope unaowaona. Unaowaona waishie njiani, waishie njiani, waishie njiani. Na achilia ujasiri ndani yako. Ninaachilia hii hasira ya Kristo iwake ndani yako. Anza kuomba. Tamka, tamka, simama, tamka. Tamka hasira iwake. Hey, bomoa hiyo madhabahu. Isemeshe ikuachie. Sikiliza, Yakobo hakwenda kusema na Labani kwao. Alisemea juu ya hiyo madhabahu. Isemeshe hiyo madhabahu. Nini kinachokutesa? Kama ni huyo mume, muondoe kwenye hiyo madhabahu. Sikiza, Yakobo akasema, niachilie wake zangu. Isemeshe hiyo madhabahu imwachie mume wako. Semesha hiyo madhabahu imwachie mke wako. Akasema achilia. Send them away. Send them away. Send them away. Send them away. Fukuza hiyo miungo. Fukuza hiyo madhabahu. Semesha, semesha, semesha kinachokutesa iwe ni historia. Baada ya hapo ndoto zikaanza kuja. Yes, ndoto zikaanza kuja, namna ya kupata utajiri, namna ya kupata ofa yake. Na wewe semesha, na wewe semesha, na wewe semesha, na wewe semesha. Semesha uchumi wa kwenu, semesha uchumi wa kwenu. Usemeshe, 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 usemeshe. Semesha hiyo madhabahu, semesha hiyo madhabahu. Iachie, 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 iachie. Rabababababa. Reketetetetete. Rima mama mama mama. Ale baba baba. Semesha, semesha, semesha. Semesha, semesha. Semesha. Lesetere mama mama. Zebra baba baba baba. Eketetetete. Madhabahu ya kina Kiogo achia. Madhabahu ya kina Kiogo achia. Madhabahu ya kina Kiogo achia uchumi wangu. Madhabahu ya kina Kiogo achia afya yangu. Madhabahu achieni afya mama yangu. Achieni afya mama yangu. Achieni afya baba yangu. Achia uchumi wa baba yangu. Madhabahu za kina Kiogo achia. Omba kama hasira zimeingia juu yako. Ninakupandisha hasira za kiungu. Omba kwa hasira. Nyang'anya kwenye hiyo madhabahu. Labani achia. Lazima Labani akusikilize. Lazima Labani akusikilize. Una mamlaka, una mamlaka. Una mamlaka kunyang'anya. Hey. I see fire everywhere. I see fire everywhere. Nyang'anya hiyo ndoa, nyang'anya. Wameishikilia. Hey. Wanasema huyu ni wa kwetu. Hawa watoto ni wa kwetu. Sikiliza, hakusema Yusufu achiliwe. Yakobo anadai watoto 11 waliozaliwa waachiliwe kwenye hiyo madhabahu. Nyang'anya watoto wako, wanyang'anye kwenye hiyo madhabahu. Nyang'anya, nyang'anya watoto wako, wasiende kinyume na wewe, wasiende kinyume na Mungu. Wanyang'anye kwenye hizo madhabahu. Nyang'anya, nyang'anya, chukua, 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 chukua. Sekere, sekere, sekere. Tuna dakika chache. Push, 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 push. Hey, Baba Shentaramanda Ekotarabaya Ebababa, nyang'anya, nyang'anya. Una mamlaka ya kunyang'anya, una mamlaka ya kuchukua. Ili neno sio maneno kama ya kawaida. Huyu ni mtoto amezaliwa ndani yako. Sikiliza, Yakobo hakusubiri Yusufu awe mkubwa ili aone siku aliyozaliwa. Na leo kuna neno limezaliwa ndani yako. Kuna neno limezaliwa ndani yako. Una mamlaka ya kunyang'anya. Esete, rekete, arabade, ramande, jetare, rekete, arababababababa. Ninachukua, ninawatoa watu kwenye madhabahu ambazo sio sahihi. Ninawaleta reality, ninawajaza reality, ninawapanda reality, ninawachomoa. Achilia watoto wangu, achilia watoto wangu huko walikoshikiliwa, huko walikoshikiliwa. Achilia, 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 achilia hizi tabia, achilia hizi tabia, achilia hizi tabia, achilia hizi tabia. Brasetetete. Achilia uchumi, achilia hizo fedha, achilia hizo biashara, madhabahu za kina Siro uko Mbulu, mwachilieni mke wangu, achieni ufahamu wake, achieni afya yake, achia uchumi wake. Sepra baba reketeketeketea, ombea madhabahu ya mume wako. Hebu mchomoe mume wako. Kama uko hapa una mume, chomoa huyo mume, mchomoe huyo mume. Kama ni mume uko hapa, mchomoe huyo mke. Chomoa, chomoa, mtoe kwenye hiyo madhabahu. Kama una ndoa ila una boyfriend, una girlfriend, chomoa huyo mto. Rekeseketea. Kabla hujaingia kwenye agano, mtoe, mtoe. Lesubradia reketeketeketia remamamamamandia ayeba kosetea ropakateketea remashita rabadea isotea isotea. Tuna dakika tatu, tuna dakika tatu. Push, push, push. Omba mpaka Labani aongee. Biblia inasema Labani akamwambia, nimetambua ya kwamba Bwana yuko juu yako. Ofisi yako ikajue kuna mlokole yuko hapa. Mume akajue kuna mtu yuko hapa. Lesetetetete. Wafanyabiashara wenzako wakajue kuna mtu hapa.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kunyang'anya, endelea kunyang'anya hiyo promotion yako. Endelea kunyang'anya hiyo nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Endelea kunyang'anya iko kiti chako hapo ofisini. Endelea kunyang'anya, endelea kunyang'anya huo umiliki wako wa ardhi. Endelea kunyang'anya, endelea kunyang'anya huo umiliki wako wa ardhi. Omba, omba, nyang'anya. Ipo mamlaka kwenye kinywa chako. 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 Ipo mamlaka. Malizia, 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 nyang'anya, malizia, malizia, nyang'anya. Nyang'anya hao wateja, nyang'anya hiyo biashara. Nyang'anya hao wateja, nyang'anya hiyo biashara. Nyang'anya hao wateja, nyang'anya hiyo nafasi. Nyang'anya huo utumishi uliofungwa kwenye hizo madhabahu. Nyang'anya huo utumishi uliong'ang'aniwa kwenye hizo madhabahu. Nyang'anya huo utumishi uliozuiliwa kwenye hizo madhabahu. Nyang'anya hayo macho yako ya kiroho yaliyopofushwa. Nyang'anya hayo macho, hayo macho, hayo macho, hayo macho, hayo Hayo masikio, nyang'anya hayo masikio ambayo unatakiwa kusikia. Nyang'anya hayo macho ambayo unatakiwa kuona hizo siri. Hizo siri kwa hiyo familia yako, hizo siri kwa huo mkoa uliotoka, hizo siri kwa hiyo biashara yako, hizo siri kwa hiyo ndoa yako, hizo siri kwa hayo mahusiano yako. Rabadabashakata ya manderebosa, radabakonda mandereboshata ya mania. Nyang'anya hizo hatua zako zilizofukiwa. Nyang'anya hizo hatua ambazo zimecheleweshwa, vitu vyako vinaenda taratibu. Nyang'anya, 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 nyang'anya hizo hatua. Hizo hatua toa huko kwenye haya makaburi ya ukoo. Hizo hatua toa kwenye haya makaburi ya ukoo. Hizo hatua toa kwenye haya makaburi ya ukoo. Hizo hatua toa kwenye haya makaburi ya ukoo. Hizo hatua zilizoshikiliwa. Rabadabadabakata ya manderebosa. Radabakanda rabadabadaba. Toa hizo hatua zilizofungwa na hizo kamba. Toa hizo hatua zilizofungwa na hizo kamba. Toa, toa, toa hatua zako. Toa ili vitu viende kwa spidi. Toa ili vitu viende kwa spidi. Rabadabashekatayandarabadia. Toa ufahamu wako. Nyang'anya huo ufahamu wako. Nyang'anya huo ufahamu wako. Nyang'anya huo ufahamu wako. Nyang'anya ufahamu wa watoto wako. Nyang'anya ufahamu wa watoto wako. Nyang'anya ufahamu wa mume wako. Rabadakonda radabadabada. Huo ufahamu ambao umeshikiliwa, mnashindwa kusikilizana, mnashindwa kuelewana. Ribadabakanda radabadabada. Radabadabadabadabadabada. Rikanda radabadabadabada. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Huku unakamata sadaka yako.